Hujambo na karibu mtazamaji. Kitengo cha usimamizi wa pwani kinachojulikana kama Kuruwitu BMU kimepata ufadhili wa milioni 5 kutoka kwa Benki Kuu ya Dunia almaarufu kama World Bank. Mwenyekiti wa Kuruwitu BMU Gilbert Nzai ameelezea kuwa ufadhili huo umewawezesha kupata boti pamoja na kuanzisha mradi wa kurejesha matumbawe, kwa kimombo Coral Reef Restoration. Malengo ya mfumo huo ikiwa ni samaki kuzaliwa kwa wingi, kuwapata kwa urahisi na kuongeza mapato na kuwa ni sehemu ya kivutio cha watalii wa nje na ndani ya nchi.
Mimi naitwa Gilbert Nzai, mwenyekiti wa Kuruwitu BMU. Tulipata ufadhili wa milioni 5 kutoka World Bank. Na katika hiyo milioni 5 tukachukua milioni 2 tukanunua glass boat, alafu sasa hii tuko na hii project ya kupanda matumbawe ambayo hiyo project ni ya muda inaendelea. Sasa hivi tuko tunarekebisha hizi vifaa. Hii timu ambayo mnaiona hapa ndio timu ni community na members wa BMUs. Tunafanya hii project, hii mradi wa kupanda hiyo matumbawe. Kwa sasa tumetengeza hizi ziko hapa chini zinaitwa Reef Star, tuko na hizo blocks, tuko na table na pia tuko na walimu kutoka KMFRI na mwingine mwalimu aliyekomaa hapa mtaani anaitwa Katana. Hawa baadhi ya hawa pia ni members na wanajihusisha kufanya huo mradi. So tuna implement na community. Kama Kuruwitu BMU tumejitahidi na tumewezesha wamama. Na bado tuko na timu ya wamama wengine wanakuwa trained na kupanda hiyo matumbawe. Hii mradi ya kupanda matumbawe pia ni kuvutia, kuleta samaki na pia kuleta watalii, kwa sababu baada ya muda, baada ya kwamba tumeweka hizi structure, matumbawe ni nyumba za samaki. So samaki watakuwa wengi, na mahali kuna matumbawe mengi samaki na wanazidi. So tunatengeza mazalio ya samaki na itakuwa ni mahali pa utalii.
Wametaja uchafuzi wa bahari kuwa miongoni mwa changamoto kubwa, hasa kutokana na plastiki zinazotupwa baharini na uchafu unaotoka kwenye viwanda mbalimbali.
Kwa majina naitwa Rachel Douglas. Changamoto zinazokumba ndani ya maji ni kama vile kutupa plastiki, kuzikinyaga vile, nanga za meli, pia asidi kutoka industrial uses, pia hiyo nayo changamoto moja wapo.
Naitwa Lauzi Mwangemi kutoka bandari ya Kijangwani. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa Coral Guardian pale Ocean Alive, nikajifundisha. Kwanza nilikuwa sijui kuogelea na nikapata ujuzi kutoka hapo na kutengeza structure pia nilikuwa sijui, lakini kuanzia saa hii najua, ndio ikabidi kuchaguliwa ili kuja jiendeleza na wamama hapa ili kuwafundisha jinsi ya kutengeza zile structure na kuzipeleka ndani ya maji pia, ili ziwe zitakuwa pale tutakapoziweka samaki watazidi kuwa wengi.
Aidha, wametoa shukrani za dhati kwa Benki Kuu ya Dunia, serikali ya gatuzi la Kilifi, Vipingo Beach na wanajamii kwa ujumla kwa kushirikiana nao kufanikisha mradi huo. Wameiomba serikali kuu na ile ya kaunti ya Kilifi kuwatengenezea barabara ambayo itakuwa inatumika na wanajamii na watalii wanaozuru maeneo hayo.
Nishukuru wote ambao tumeweza kushirikiana pamoja na Joseph Chamanga, ninafanya na Bureni Turtle Conservation CBO. Sahihi, mimi ndo mwenyekiti, na tukishirikiana na BMU na Fisheries County Department na wanajamii. Na challenges ambazo pia tunazipata ama pengine tutazipata ni kwamba sahihi, hata kama huu mradi umefaulu, tunataka beach access. Manake sahihi kutaka kuingia hapa mpaka kufanya kuomba ruhusa kwa hii kampuni yetu ya Vipingo Beach. Sasa tunataka serikali kuu na serikali ya kaunti iweze kutuwezesha kututengenezea barabara ambayo itakuwa free kwa jamii.
Shirika la Ocean Alive limekuwa mstari wa mbele kupeana mafunzo ya jinsi ya urejesho wa matumbawe ili kupata elimu na kujua umuhimu wake.
Unaitwa Katana Ngala Hinzano. Huu ni mfumo ambao unaanza huku nchi kavu na kuelekea baharini, kwa sababu kuna hizi structures ambazo lazima tuzitengeneze kama reef stars, blocks na hizo beam. Na baada ya kumaliza hizi zote, hivi vitu vyote huwa tunavichukua na tuvipeleke ndani ya maji.
Hadi wakati mwingine tena mtazamaji, mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.